We baba samahani.
Sasa masaa 12 mimi kiongozi hela nitaitoa wapi?
Naomba nisamehe, ni bahati mbaya.
Sitaki kusikia habari za nyunyu wala nyunyunye.
Kama tukifanikiwa kupata kazi itakuwa issue nzuri sana. Kwa sababu ukizingatia yani kwa mapito niliyoyapitia ndugu yangu, nitakiwa nifanye kazi sana katika kujiondoa kwenye haya maisha. Yaani kuna wakati zinakuja dharau ambazo yani ukutakiwa, yani hazikutakiwa kuja kabisa. Na yote hii ni kwa sababu tu mtu unakuwa huna kazi, una kipato kinachoridhisha. Kwa kama tukifanikiwa kupata kazi hapo, nitashukuru sana.
Ni kweli, ila mimi nikuambie tu kitu kimoja. Unajua kila kitu kinahitaji subira. Kwa mimi na imani ukiwa na subira hakuna kinachoshindikana. Na siku zote kama unavyojua, haraka haraka inaga baraka. Kwa subiri. Mungu ndo mpangaji wa yote. Mimi na imani utapata kazi na maisha yako yatanyooka tu fresh, yani bila shida yoyote.
Unajua maisha ya kweli yale, mtoto wa kiume tena kukaa ndani bila kazi inakuwa ni uongo. Alafu ukiangalia umri unaenda. Nitashukuru sana ndugu yangu, lakini pia naendelea kushukuru kwa hichi ambacho unaendelea kufanya kwenye maisha yangu. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu kwa wakati huu ambao napitia changamoto. Nashukuru sana.
Sijali, hivyo ni vitu vya kawaida sana katika maisha. Na naamini kitu kimoja tu kwamba leo mimi, kesho hata pia naweza kaja kuwa msaada mkubwa kwangu. Kwa hiyo kuhusu hilo, yani ondoa shaka kabisa mshikaji wangu.
Mambo Tom.
Poa, vipi?
Safi. Mambo.
Fresh.
Karibu.
Asante. Naona.
Nipo hapa na mshikaji wangu tumepoa.
Namfahamu.
Unamfahamu?
Ila sawa, Tom. Naomba leo kabla ya saa 12 uje nyumbani. Kuna kitu muhimu nahitaji kuzungumza na wewe.
Usijali, mimi nitakuja.
Ni muhimu sana usahau.
Sawa.
Haya, poa.
Karibu.
Bye.
Vipi mwanangu? Kwani unamfahamu Manzi?
Manzi mheushe mwanangu. Huyo ndo manzi nilokuhadithiaga kwamba aliwahi kunimwagia maji ya. Maji yenyewe alikuwa ya shombo sio ya ukoko yale, yani kila nikimuona mimi napata kichefuchefu yani.
Acha masiara bwana, ndio huyo.
Yaani ndo huyo huyo resha ni mwanangu dharau. Kwa kashaniharibia siku, mimi naomba tuende tu tukaangalia hiyo kazi kama tunapata au hatupati.
Hamna, sasa usiwe na hasira, hivyo ni vitu vya kawaida, si kwa bahati mbaya tu.
Tuondoke.
Poa.
Mzee wangu leo nakuona unabadilisha sana. Ni umeingia uko na hii umetoka ujiamini nini?
Wewe acha ni mwanangu. Kama unavyojua tunaenda kukutana yule Manzi, na isitoshe leo na imani kabisa napata majibu mazuri kutoka kwake. Maana akaniita kwa furaha afu naenda nyumbani kwake. Kwa nafikiri inakuwaje? Lazima nijiseti.
Hapo usiondoke, yani usitoe hizo. Hizo mimi naamini hachomoki kabisa. Alafu mtoto mwenyewe mbona kashaisha? Chepele chepele nini, chapati maandazi tayari.
Oh, nimetumia nguvu nyingi mwanangu kuhusu yule mtoto. Yaani hakuna siku ambayo yule mtoto kaongea kanyoka nyoka kama siku ile alipotukuta pale. Yaani mpaka ananiambia tu yani niende nyumbani kwake. Oh kaka, wewe acha. Ngoja niende.
Haina noma, mimi nipo, nitaenda wapi kaka?
Basi poa, mimi ngoja niingie mara moja hivi, muda sio mrefu nageuka.
Ah, sawa. Watu na mapenzi yao. Wenyewe sisi tusokuwa na wapenzi tulale.
Karibu sana Tom.
Asante. Niambie.
Poa, za kwako?
Fresh. Nimeitikia wito wako. Na imani leo una jambo zuri sana na mimi. Na ndio maana sijataka kabisa kuchelewa. Nimefika kwa wakati.
Nimefurahi sana umefika kwa wakati. Tom, kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani hilo?
Niahidi kwanza kama utanisaidia.
Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo zungumza chochote kile ambacho unajisikia kuongea.
Tom, kusema kweli mimi nampenda sana rafiki yako. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda nazidi kumpenda. Yaani kifupi nina hisia naye. Na unajua mimi ni mwanamke, siwezi nikamfuata nikamwambia direct. Ndio maana nikaomba wewe kama rafiki yake unisaidie kufikisha huu ujumbe. Najua hautoshindwa. Please, naomba unisaidie.
Kuna jambo lingine zaidi ya hilo?
Hapana, ni hilo tu.
Basi uwe na siku njema.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda
Wabiki vipi?
Fresh.
Naona usiku sana. Au ndo umekawia huko uliko unaichapa sana ni?
Chumba wenyewe kazingua.
Yaani kazinguaje mzee wangu?
Oh babu, wewe leo kazingua. Mbona maswali mengi mjomba? Ah, kausha basi.
Okay, samahani basi. Vipi lakini hujafanikiwa kupata chakula?
Sina hata mia leo. Yaani kiufupi ni kwamba leo hatuli, tutakula kesho. Mimi sielewi hapa niko ovyo.
Vipi lakini ule tajiri ule unaniambia kesho tutafanikiwa kumfuata na kuomba kazi?
Ah, babu. Vipi? Mbona maswali mengi mjomba sasa hizi usiku? Hayo mambo tutazungumza kesho basi. Ah, mbona tunasumbuana tena? Ah.
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi. Nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi. Nimeandamwa na mikosi.
Oh mwanangu, mimi nimekuita hapa kuna jambo moja nataka unisaidie. Unajua yule mwamba ambaye mimi naishi naye ghetto unajua analeta miausho kinoma ni mshikaji wangu. Yaani inafika stage mpaka Chioma naye anaagiza mimi kwa yule mshikaji eti kuwa anampenda. Hivyo unahisi ni sahihi? Na nadhani unatambua fikra ni jinsi gani ambavyo mimi Chioma nampenda.
Blaza, umepanga chumba, unalipa kodi, na mwisho wa siku umemhifadhi mtu, unamhudumia kwa upande mwingine, kwa sababu kumwachia visenti senti ananielekezaga mwanangu, unamwachia baadhi ya visenti pale, mzee anazingatia mazingira ya kula, alafu mwisho wa siku akunyime furaha yako. Kaka, mimi naona mbona kama sielewi vizuri. Sasa sikiliza mshikaji wangu, kwani kupangilia wewe mshikaji, wewe mkatae tu
Alafu sasa cha ajabu mimi kinachoniuma zaidi yule mwamba ni kula yake mimi ndo kila kitu pale. Sometimes unajua naona mpaka ni zession yani kutoka bila kumwachia chochote kitu. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi yule unajua mwanangu, alafu mwanangu kabisa nimetoka naye mkoa mmoja.
kaka. Yaani unafuga nyani ili uje uvune mabua. Huko ndio unakoelekea kakangu, kwa sababu huwezi kumhifadhi mtu afu akunyime furaha, afu bado unamng'ang'ania kisa tu umetoka mkoa mmoja. Bro, kutoka mkoa mmoja sio suluhu.
Sasa kwa mwanangu mimi yani nimkatae vipi yule mshikaji?
Mbona ni simple tu kumfukuza huyo jamaa? Oya, unamfanyia vitimbwi kaka mpaka mwenyewe anaelewa miendo yani. Sijui umenielewa. Yaani unabandika unabandua, unabandika unabandua. Kwani asitoke baba? Pale anatoka mwenyewe, anatoka mwenyewe. Sijui umenielewa.
Oa, fresh mwanangu. Nampenda sana Chioma. Yaani siwezi kuona kabisa yule mwamba anaharibu furaha yangu.
Pale toka asubuhi, hela ya kula usiache, alafu mwisho wa siku yeye mwenyewe ataelewa tu. Njaa inamuuma, njaa inamgonga, atajua mwenyewe. Sijui umenielewa. Wewe ndio kila kitu kwake. Wewe fanya hivyo. Mbona mbinu ndogo tu mzee.
Sasa mwanangu mimi naenda.
Haina noma.
Mjomba wa Bitare mpe milioni 20. Subiri nakupigia. Vipi kaka?
Baridi vipi?
Makaa.
Oa mwanangu, kama unavyoona mampenzi huyo hapa, na siku zote mwenye macho ambii tazama. Kwa yani kiutu uzima tu. Kutoka nje mara moja mimi nitakugusa. Fanya mazingira yangu.
Baba, lakini huu ni usiku sana unajua.
Issue sio usiku. Yaani iwe mchana iwe asubuhi, iwe nenda nje mimi nitakustua. Kwani shida nini?
Kwa vipi niondoke na shuka langu kabisa?
Yaani wewe utachukua shuka, utachukua kitu gani? Ila mimi muda wangu ukifika nitakustua.
Ila si haukawii sana.
Sasa hiyo sio kazi yako babu. Sasa nataka kunipa muda tena.
Manake huu ni usiku alafu.
Hata ikiwa asubuhi, mchana, wewe usinipe muda. Mimi naingia uwanjani. Na kama unavyonijua mimi sipigi magoli moja sijui nini, mimi magoli yangu 7 kuendelea. Sasa mwanza tunaanza kupangiana. Kwa hiyo nitakustua.
Basi niko nje.
Nakubali. Nitakustua mama. Sasa mampenzi.
Sawa.
Huu mshamba tu ananizibiaga riski zangu. Sijui kwa labda ile nina roho mbaya. Yule mchizi miausho yani. Yaani mimi nishamfadhili sana lakini hafadhiliki. Kiasi kwamba mimi nashindwa kufanya mambo yangu. Mwenyewe unatambua kuna muda unanipigia simu nini nakwambia da kuna mwanangu hapa na sasa leo nimeamua kuforce.
Hamna shida.
Fresh basi tuingie kwa Mkapa.
Niko.
Please.
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi?
Poa vipi mwanangu?
Kama kawa ni
Fresh za asubuhi.
fresh.
Na umeamka salama?
Niko poa.
Da nakubali sasa. Mimi nachomoka hapa kama unavyoona niko na mampenzi hapa. Ndio nimemaliza kipindi muda huu. Na kama unavyojua mimi vipindi vyangu virefu kutokana na wanafunzi ni wengi. Kwa mimi naingia hivi mara moja hapa mida mida nitageuka. Tutasomana basi.
Hapo.
Poa basi mida.
Shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Kazini hali so shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Ugumu wa maisha ndo unasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Ugumu wa maisha unasababisha tunadhalilika.
Poa vipi?
Safi mzima?
Ya, niko poa. Niambie.
Sijakuona muda mrefu.
Nipo. Kwani ulikuwa na shida gani?
Kuna ujumbe wangu nilimpa Tom, akwambia, alikwambia?
Hajaniambia ulikuwa unahusiana na nini?
Hajakwambia kitu chochote?
Inakuwaje?
Kama kawa mzee vipi?
Shwari. Mambo.
Poa.
Kwa sasa kuna issue moja bidi tukaifanye muda huu. Na kama tutachelewa basi tutafeli.
Lakini
Tutazungumza muda mwingine. Tuondoke.
Bro, tunaelekea wapi?
Alafu mimi mara ngapi nakwambia kaa mbali na yule mwanamke? Nimeshakwambia kaa naye mbali. Mbona unaforce vitu mwanangu? Eh? Kuona maana yule mwanamke wewe unamjua sana kuliko mimi, si ndio? Kwamba yani hutaki kunielewa ninavyokuambia kaa naye mbali, yani uelewi hata kidogo. Utapata matatizo mwanangu, afu mimi sitahusika na kitu chochote yani.
Sijafanya naye kitu, lakini pia yeye ndo aliyeniita na akawa anajaribu kuniulizia vitu fulani pale. Lakini pia mimi sina mazoea naye.
Basi issue iko vipi? Mimi nishakwambia kaa naye mbali, kaa naye mbali. Yaani usitaki kuforce vitu ambavyo haviwezekani. Ila kama utaendelea, chochote ambacho kitakachokukuta, oa mwanangu, tutalaumiana na pia nitakukataa. Yaani utashangaa kabisa ninapokukataa. Mimi nimemaliza.
Nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi. Nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Kazi ni hali so shwari.
Unajua mpaka sasa hivi kichwa changu hakipo sawa. Yaani toka siku ile nilivyoongea naye kuhusu swala la mshikaji, umevuruga sana akili yangu Chioma. Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Hivi ni kweli unamaanisha kuwa unamhitaji rafiki yangu?
Niko serious Tom. Nampenda sana rafiki yako. Wala sikutanii wala hatupo kwenye matani. Na unajua kabisa mimi sina matani na wewe. Kwa ile issue nilokuambia ni serious issue. Nipo serious.
Hivi Chioma, unataka mimi niongee lugha gani ili uamini kuwa nakupenda? Yaani nifanye kitu gani ambacho wewe kwako kitakuwa sahihi ili uamini kuwa moyo wangu unakuhitaji? Au basi jamii nzima ijue kuwa nakupenda, nitangaze, nifanye matangazo kuwa nampenda Chioma, nampenda Chioma, ili labda utaamini kuwa mimi nakupenda. Hebu tazama macho yangu yalivyojaa upendo kwako. Hisia zangu zipo kwako. Nakupenda, naomba unipe nafasi.
Tom, sijui kama kuna haja ya wewe kuongea yote hayo. Mimi nimeshakwambia nampenda rafiki yako. Na kama ni hivyo, unajua kabisa wewe hauna nafasi. Sasa sijui ni nini unaongea tena. Au unataka mimi nifanye nini? Nampenda rafiki yako, nampenda sana Davis.
Alafu kingine, yule mimi ni kijana wangu. Yaani na mpaka muda huu yule mimi nammiliki mimi. Kula yake naijua mimi, kuvaa kwake napajua mimi. Hivi unahisi yule atakupa kitu gani Chioma? Eh?
Siwezi nikaongelea hili tena. Nimeshakwambia nampenda rafiki yako.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani.
Oa kaka.
Niambie familia.
Unajua ushauri wako bora ningeufanyia kazi. Nimeleta roho ya huruma kwa yule mpumbavu. Alafu sasa hivi mambo yanazidi kwenda shagala bagala ninavyokuambia. Yaani mpaka najuta.
Hivi Tom, hujui kwamba huruma sio malezi? Hivi mwanangu, hiyo roho yako huruma mpaka lini? Sasa nisikilize mwanangu. Kuwa na maamuzi ya kiume basi mshikaji wangu. Kuwa na maamuzi ya kiume.
Nisikilize sana nikwambie kitu kimoja, sawa? Sasa hivi mimi naingia serious kwenye hili jambo. Yaani ushauri wako sasa nataka niufanye kuanzia sasa, maana nishachoka. Yaani kama ni maji sasa yashafika shingoni. Hebu niambie tunaanzia wapi?
Sasa sikia mwanangu. Mimi na wazo.
Wazo gani?
Kuna dada moja hivi anaitwa Judy. Nitamtafuta. Ila mwanangu, kwenye hili umeniachia nifanye kazi, niache nifanye kazi. Sitaki masiala kabisa mwanangu. Sitaki baadaye tuje tuanze kulaumiana sijui oh mwanangu ndio umefanya hivi, umefanya hivi, mwanangu sitaki. Na Yesu umenielewa. Niache nifanye kazi.
Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa pakubwa tu. Siwezi kumpoteza Chioma kwa sababu ya mpumbavu mmoja. Na isitoshe ni mtu ambaye mimi ndo namlisha, mazingira yake yote mimi ndo nazingatia. Alafu aniumize akili. Oa babu, mimi niko tayari tufanye kitu chochote ila yule mjinga pale nyumbani aondoke.
Huo ndio ukomavu wa akili. Na huo ndio ukubwa. Niachie mimi. Tunalimaliza kabisa hilo.
Ah, shida yako mjomba Matayo wewe huwa mbishi bwana. Hivyo unavyofikiri kweli Yanga anaweza kumfunga Ahly? Ah, acha habari zako wewe. Wale wamejipanga. Waarabu. Mjomba Matayo acha ubishi.
Subiri tuone. Mjomba, nakupigia. Karibu.
Asante. Za saizi jirani.
Nzuri. Kwa nini umeingia mlangoni afu hujapiga hodi?
Kwani kuna ubaya?
Sio vibaya, lakini ulitakiwa upige hodi kwanza.
Jirani, punguza hasira basi. Nimekuja kwa niaba yako. Hivyo jirani.
Sikia, naomba tu kistaarabu niachie uondoke.
Mbona uko hivyo bana?
Wewe unataka nini?
Sasa basi usiwe hivyo mkali.
Niambie unataka nini?
Vipi hapo mboi?
Waambie tu kweli, waambie.
Oya baria. Zuchu. Yaani haitoshi siku zile. Eh? Unakuja kutembea na mke wangu mama mtu, eh? Mama la mama. Au sio? Wanamkumbuka huyo?
Oh, mboi namkumbuka vizuri sana mwanangu.
Sikia, mimi nawaambia kila kitu, nawaambia ukweli. Mimi hapa ni waambie ukweli hatujafanya kitu. Waambie.
Sikia. Leo mimi nakupilidi.
Oh, mwanangu, hamjafanya kitu kivipi yani mwanangu?
Sikia tu. Waambie ukweli.
Bibi huyu
Oh, si hatuna muda wa kupoteza mboi mwanangu. Oh, wewe silipo mwanangu.
Oya wewe si nalo hapa.
Wewe silipo.
Nisikilizeni basi, mimi sinawaambia.
Oh.
Waambie basi ukweli,
Oh, Aishu mwanangu
Oya baria.
waambie.
imekata mwanangu. Oh, si hatuchezi mwanangu.
Oya. Nikwambie.
Oh. Mboi mwanangu natembea mwanangu na waifu mwanangu.
Sasa mnataka kunifanya nini sasa?
Mimi nakwambia mimi nakupilidi.
Sikieni basi kwanza, sikieni kwa sikia basi.
Oya.
Waambie bora kaa kimya sasa.
Wa mshamba. Oya. Haitoshi yani unakuja kutembea na demu wangu, si ndio? Oya, oya nakupididi.
Ni sasa nisikilizeni mimi.
Oya, ume
Oh, mboi waga tucheki na mukuda mwanangu.
Waambie.
Oya wife.
Oh, tuambie nini mwanangu?
Sikia sasa mimi nawaambia, mimi nasema
Mimi na oya, mimi na
Oh.
anaujua ukweli.
Oh. Oh, mzee.
Oa, tusikilizane basi.
oya tulia kwanza.
Vipi jamani?
Fresh kama kwa.
Afadhali umekuja kaka. Bro, jaribu kuongea nao basi waniachie. Mimi sijui wanataka kunifanya nini hawa jamaa. Yaani ungechelewa tu kidogo mimi nilikuwa naumia.
Oa, sikia, mwacheni kwanza, naomba mwache kidogo. Dada, unamfahamu?
Ndio.
Muogope Mungu. Mimi nakujua mimi.
Ameniita.
Oya mshamba tula.
Oa kaka, tulia basi.
Mimi simjui.
Dada nakuuliza tena, unamfahamu?
Namfahamu kwa sababu ameniita humu ndani. Na pia alikuwa analazimisha nifanye naye mapenzi.
Mimi simjui kaka, mimi simjui. Nakwambia ukweli, naambia ukweli. Mimi simjui.
Oa, nisikizeni basi wanangu, niambie kitu kimoja, sawa? Mimi ni ndugu yangu. Sawa? Kuona waomba. Kama mmemkuta na huyu mwanamke, ili swala mimi nitalimaliza mimi na yeye. Kwa naombeni mumsamehe. Yaani msimfanye kitu chochote cha tofauti. Naombeni sana.
Oya tunakuheshimu kwa kitambo hapa. Ila singo kevoka jajuzi tu anaanza kutubebea mke wetu kama hivyo, eh? Sisi wengine hatufahamiki, jela kwetu disco tu tunaenda na kutoka. Umetuelewa? Oya, nikuta tena mchumba.
Fresh basi.
Oya. Tukupiga busu.
Poa wanangu, nyinyi mnaweza mkaenda na mtu wenu.
Kama mtu tuende.
Mimi nitamalizana naye.
Oya, hii namba chafu.
Bro, unajua jamaa ana roho mbaya kweli yani. Yaani ungechelewa kidogo tu mimi hapa, yaani ningekuta mimi nimeisha, ningekunya hapa. Afadhali ulivyokuja ndugu yangu. Mimi hapa alikuwa ananifanya kitu kibaya kweli. Umeniokoa sana.
Sema nikwambie kitu kimoja. Umenizalilisha ujue. Alafu mimi sijapenda. Yaani umenizalilisha, alafu mimi sijapenda. Yaani hawa walokuja hapa mimi wananijua, ujue wananijua kitambo. Na mimi sinaga habari za ajabu ajabu hapa mtaani. Yaani wewe inafikia tu mpaka unamuingiza mwanamke hapa chumbani kwangu. Eh?
Nisikilize basi nikwambie ukweli. Yaani huyo mwanamke mimi simjui kabisa yani. Yaani Yaani simjui, yani simjui mimi. Alafu kwa nini nimlete hapa ndani mimi mwanamke? Yaani mimi siwezi kufanya hivyo, wewe mnielewe, unanijua vizuri kaka. Mimi wewe simjui.
Basi ishi kwa vipi mwanangu? Mimi siwezi kuishi tena na wewe. Yaani siwezi kuishi na wewe kabisa. Kwa cha kufanya, wewe kama unahisi kuna kitu chochote ambacho cha kwako, na hata kama sio cha kwako, ni cha kwangu mimi, ondoka nacho. Be free. Mimi sitaki tena kuishi na wewe. Naomba uondoke.
Sababu ni hiyo.
Unataka kujua sababu? Nimekwambia beba kila kitu ambacho unahisi ni cha kwako na nimekupa na ofa. Chukua mpaka cha kwangu, ondoka. Yaani usitaki sasa mambo yawe mengi hapa tuanze kupigana makelele tujaze majirani. Kuishi na wewe mimi tena siwezi.
Lakini ungenisikiliza,
Hamna cha lakini. Kuishi na wewe tena mimi siwezi, naomba bebe vitu vyako uondoke. Yaani hapo nimeongea kwa ufupi. Ondoka kaka.
lakini mimi ungenisikiliza.
Naomba uondoke.
Lakini yaani nisukume zile unajua. Lakini bro mimi simjui.
Oa, oa. Ondoka. Ondoka babu. Wewe mshamba nini? Yaani mimi nakulea afu bado unatumia kitanda changu kufanyia mambo ya kijinga.
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi?